Hii ni nukuu kutoka kwenye posti ya Mange Kimambi akimwagia sifa Mbowe na akampa vyeo kwelikweli mpaka kusema Mbowe ndiyo mwanaume. So hiki ambacho alichokisema kwa Mbowe, tukumbuke miaka ya kadhaa kidogo nyuma huko alishawahi sifa kama hizi kumwagia Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mama Samia Suluhu Hassan, lakini baadaye tena dada yetu huyu akabadilika. So bana, Mange Kimambi aliposti na kuandika kwamba hakuna binadamu asiye na mapungufu. Kama Mtanzania ambaye sina chama wala sijali mambo ya chama, ila najali demokrasia ya nchi, naomba leo niseme huyu jamaa ni mwanaume. Mbowe ni kiongozi na ni mpinzani kweli. Again narudia, simaanishi kuwa hana mapungufu, ila jamaa anajua anachokifanya. Naomba nirudie maneno ya Oscar Oscar, wenyekiti unamhitaji mwenyekiti kuliko mwenyekiti anavyohitaji wenyekiti. Ushauri wangu kwa wenyekiti ni kwamba wajaribu kustadi jinsi gani wa Masai waliweza kujiorganize vile na kuandamana mpaka wakaishinda serikali na kupata mabadiliko. Kinachohitajika sasa hivi ni kujipanga na kutoa elimu kwa wananchi juu ya umuhimu wa kuandamana. Chadema ina wanachama wangapi nchi nzima? Waanze kwa kuorganize wanachama wao. Kingine, maandamano hata siku moja yasiwe concentrated kwenye mkoa mmoja. Maandamano yawe kwa nchi nzima. That why polisi pia inabidi wajigawe nchi nzima kuliko kuwapa nafasi polisi wa nchi nzima kuwa kwenye mkoa mmoja. Wasirudie tena kuitisha maandamano ya mkoa mmoja, na wao viongozi wajigawe kuandamana kwenye mikoa tofauti, sio viongozi wote wa Chadema waandamane eneo moja. Kwa mfano, Lema aongoze maandamano Arusha, Mbowe aongoze maandamano Dar, Sugu aongoze maandamano Mbeya, Lissu awepo Singida, yani wawe all over. Ushauri mwingine ni kwamba kila mwezi kuwe na siku moja ya maandamano, yani kila mwezi waitishe maandamano ya siku moja. Kuna siku isiyo na jina, Watanzania wote wataitika. Kwanza hiyo stress tu ya nchi kuwa na maandamano kila mwezi, tunaweza sikia kamejiondokea ghafla kwa pressure. Jana Mbowe alijitoa kwenye familia yake. Nini kingine mnachokitaka? Cha mwisho ninachotaka kuambia ni kwamba maandamano ya jana kwa kiasi fulani yamefanikiwa. Why maandamano ya jana kukamatwa kwa viongozi wa upinzani yameongelewa kila kona ya dunia. Hilo tayari ni doa kubwa kwa Rais wa Jamhuri ya Muungano. Soon misaada ya wazungu itaanza kukata. Soon ataifunga nchi. Si alijifanya anaifungua nchi, sasa utaifunga mwenyewe. Nawaambia hivi soon safari zake za hapa na pale zitapungua. Safari zake pia zitakuwa ni Uturuki, South Korea, China na Uarabuni tu. Mpaka hapo maandamano yamefanikiwa kwa kiasi fulani. Kwa hiyo hiki ndicho alichokiongea dada wa taifa, mwite Mange Kimambi aka Mange ambaye anaishi huko uzunguni. Bwana huyu mdada siku akirudi Tanzania tu sidhani kama hata ngazi za ndege atakuwa amemaliza tayari, nahisi watakuwa wameshamkamata, kwani hatari kubwa na nusu. Na nahisi kuna sababu kwa nini anakuwa anaongea vyote hivi, ni kutokana tu kwanza hayupo Tanzania, pili ana sehemu ya kusemea, yani ni mtu ambaye wa mitandaoni, kwa hiyo ni sehemu ya kusemea. Na Mange Kimambi waga anavujisha vitu hatari, yani usipokuwa makini hata wewe mwenyewe unaweza ukajikuta umetrend na ukajiuliza nimetrend vipi wakati haya hatukuwahi kuonana na huyu mtu wala sijawahi kuwa na ukaribu naye, lakini unajikuta tu tayari habari zako zina trend mo mitandaoni. So bana, drop comment, unaonaje msimamo Mange Kimambi huu kweli alosema kwamba kila mwezi kuwe na siku moja maandamano na viongozi wa Chadema wajigawe, yani wawe katika mikoa tofauti tofauti. Unaonaje huo msimamo? Basi drop comment hapo chini, tukomentisha kinoma noma. Bye bye.